Kwa majina ninaitwa Profili Masawe, mkurugenzi wa kampuni ya MR_UK Tanzania Limited, kampuni ambayo imeanzishwa kama miaka 15 iliyopita hapa nchini Tanzania, makao yake makuu yakiwa Dar es Salaam. Na kwa upande wa biashara tunamshukuru Mungu, biashara inaenda vizuri, lakini ikiwa imezungukwa na magumu mbalimbali. Na kama mnavyojua, Kariakoo ni eneo la soko la kimataifa, kwa maana ya wageni wengi wanaingia, lakini pia wafanyabiashara wengi wanaingia. Katika soko la Kariakoo tumekuwa tukikutana na mazingira magumu. Mazingira magumu ni pamoja na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, haswa pale unapokuwa umebeba mzigo au unapeleka mzigo dukani ukiwa umetoa warehouse. Kwa hiyo kuna shida katika kusafirisha bidhaa zetu, na haswa sisi watu ambao tunauza bidhaa kubwa kubwa kama mafriji na mavitu mengine, lazima uwe na gari ya kutembea barabarani inayobeba mizigo kutoka godown kwenda dukani. Kumekuwa na changamoto sana katika eneo hilo kwamba tunafanya biashara katika mazingira magumu. Lakini sambamba na hilo, eneo la Kariakoo haswa barabara ya Msimbazi kumekuwa kuna kero sana. Kuna vumbi jingi ambalo linatokana na aidha magari au ujenzi wa majengo, lakini pia kampuni zinazotakiwa kufanya usafi, binafsi ninaona kama hazitekelezi wajibu wake vizuri, na haswa pale ambapo wanakusanya uchafu barabarani, wanakusanya mchanga barabarani na hawauzoi kuuondoa. Wanaokusanya leo, kesho wanakuja wanaokusanya tena pale pale, kesho kutwa wanaokusanya pale pale. Yaani imekuwa kero, hata mtu anapotembea Kariakoo anafumba macho huku akiwa anapishana na bodaboda na magari. Kwa hiyo kwa kweli ninaomba halmashauri au manispaa kama inahusika kwenye eneo hilo iangalie kukomesha kero hiyo ya vumbi kali katika maeneo haya ya biashara. Lakini pia kama mnavyojua, mfanyabiashara ili awe mkubwa anaanzia mbali sana, na hakuna mfanyabiashara ambaye amekuwa mkubwa kwa kushtukiza. Unakuta mfanyabiashara anakuwa na nafasi kubwa akiwa amefanya biashara zaidi ya miaka 20. Na hiyo tunaweza kusema ni kama uumbaji wa Mwenyezi Mungu kwamba mwanadamu anakuwa polepole kidogo kidogo, na ndivyo mafanikio yanavyokuja kidogo kidogo. Kwa hiyo mfanyabiashara Mtanzania anapotengeneza mazingira yake ya kukua kidogo kidogo, na anapofika kwenye eneo la kukua anajikuta amekua, lakini akiwa amewatangazia washindani au wanaotamani kufanya biashara yake, biashara kama yake. Tuseme kama sisi tunaagiza mali kutoka nchi za nje na tunatengeneza mali nchi za nje. Tunatengeneza mali kutoka nchi za nje, na kule tunakotengenezea nao wanatamani kuja kutengeneza au kuuza bidhaa hizi hizi tunazozitengeneza kule kwao hapa nchini. Sasa ikitokea Mtanzania anatengeneza soko kwa miaka 20 na pale anapotamani sasa au anapofikia wakati wa kufanya biashara kwa wepesi kidogo, wanajitokeza washindani au wageni kutoka nje wanakuja kuingia kwenye soko lile linaloonekana kutengenezwa na mfanyabiashara yule wa miaka 20 au 30. Inakuwa ni tunafananisha ni kama kifaranga ambaye anavamiwa na mwewe au anavamiwa na ndege wenye nguvu kwa lengo la kufanywa kitoweo. Sasa tunaiomba serikali ijifananishe na kuku mwenye vifaranga, ambapo anapokuja adui kwa lengo la kupata kitoweo, basi kuku amfunike mwanaye na kupigana au kushindana na kumzuia yule adui anayekuja kuchukua kitoweo au kumchukua kifaranga. Hii serikali itakuwa imewasaidia sana wazawa, hasa wafanyabiashara, Kuweka sheria nzuri zinazowalinda wazawa wafanyabiashara ili kuwafanya waendelee kufanya biashara zao kwa dhamira njema na kwa kuwarithisha wanao au jamii inayowazunguka, tukiwa tunaamini kwamba mafanikio yanayotokana au yatakayoingia kwa Mtanzania mzawa ni tofauti na atakavyokuwa amefanikiwa mgeni aliyotoka nje. Mfano mzuri, tunaona wageni wengi huwa wapendi kujenga nyumba hapa Tanzania, lakini Watanzania wakipata fedha wanajenga nyumba zao hapa, na ndiko kukua kwa uchumi wa nchi. Tofauti na mgeni akiuza fedha zinaingia kwenye akaunti na zinahama zinaenda kwenye nchi zao. Sasa serikali tuiombe itulinde sisi wafanyabiashara, kuweka sera ambazo zinatusaidia na sheria zinazoonyesha mfanyabiashara mgeni afanye biashara gani na mzawa afanye biashara zipi. Hii itakuwa ni kwa kiwango kikubwa mama mwenye vifaranga wake amewatunza na kuwapigania wanaye. Lakini jambo kubwa pia ambalo ninaliomba kwa serikali, nimekuwa nikijifunza na nikagundua kwamba kuna mikopo inayotolewa yenye gharama nafuu. Kuna mikopo ya 3% hadi 5% inayotolewa kwa baadhi ya wahitaji wanaoenda kwenye sekta fulani. Kwa mfano kama kilimo, tunajua mtu akiandaa mradi wake wa kulima, serikali inaweza ikamkopesha fedha au ikamdhamini kupitia benki yao kwa riba ya 3% mpaka 5%. Lakini alikadhalika pia kwenye mambo mengine ya nishati kama umeme, tunajua pia riba izidi 5%. Sasa wazawa wakati mwingine tunakuwa na mawazo ya kufanya mambo makubwa kama kujenga viwanda, viwanda vya majiko, viwanda vya majokofu na viwanda vingine. Lakini ugumu unakuja namna ya kupata fedha. Unaweza kuwa na mradi mzuri, mawazo mazuri, lakini ukakosa fedha kwa lengo la kuhakikisha ndoto zako zinatimia. Sasa mimi ninaiomba serikali iangalie, watengeneze mpango au chombo kitakacho waibua na kuwasaidia wafanyabiashara wenye mawazo ya kujenga viwanda, kwa sababu kujenga viwanda ni zaidi ya kilimo, kujenga viwanda ni zaidi ya nishati, kwa sababu viwanda hivyo hivyo vinaweza vikaitegemeza kilimo, viwanda hivyo hivyo vinaweza vikaitegemeza nishati. Kwa hiyo serikali waangalie kama ni jinsi gani wanavyoweza kutusaidia tuwe na viwanda kupitia mikopo yenye riba nafuu isiyozidi 5%. Tunaona wenzetu wa China wana riba, wafanyabiashara wa China serikali yao inawadhamini riba, pesa zenye riba ya 1% hadi 2%, na ndio maana wanaweza kufanya kile wanachoweza na kupenda kufanya kwenye mataifa mengine. Sasa serikali yetu tunajua inafanya mambo mazuri na wanaisaidia nchi kwa kweli, wanafanya vitu vikubwa, lakini basi tunaomba tukumbuke sisi ambao tuna mawazo ya kujenga viwanda ili tuweze kujenga viwanda bila kuogopa kushindwa kurudisha marejesho kupitia riba ambayo ni kubwa.